Nandy bwana amekuwa akiwa na mafanikio mengi sana makubwa, na katika wasichana ambao wamejitafuta wakajipata hatuwezi kuacha kumtaja Nandy. Of course wako wengi, kuna kina Zuchu, kuna kina Maua Sama, kuna wasichana wengi sana wamejitafuta katika swala zima la muziki na wamejipata, yani wamepata pesa kupitia muziki ama kupitia vipaji vyao. Lakini Nandy, acha leo tumzungumzie na acha leo tumpe pongezi zake kwa sababu I say huyu msichana amejitahidi kinoma noma. Sasa tunajua kwamba Nandy ana biashara nyingi sana ukiachilia mbali muziki. Anaimba, tunajua kama anaimba eh?
Salama na mzima, sina tosemi yara, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi yara, penzi si madeni China, halina gautemi yada, nyingi dua amina, ololufemi.
Sasa hii ndio nyimbo ambayo amemwimbia Haji Manara ikasababisha yeye kupewa milioni 50 kwa mujibu wa Haji Manara mwenyewe, japokuwa watu wengi wamekataa kabisa kwamba wamekataa kukubali kwamba kweli Haji Manara ametoa milioni 50 kwa sababu ya Nandy kuweza kuandika huu wimbo. Inawezekana amemlipa lakini sio milioni 50. Hayo ni maoni ya watu. Sasa tukiachana na swala la kuimba ambalo watu wengi mnamfahamu Nandy kupitia hilo, lakini Nandy anafanya biashara nyingine nyingi sana ikiwemo ya uuzaji wa magauni ya harusi. Ana duka lake linaitwa Nandy Bridal. Si vibaya kama tutapita katika page ili upate kuona na upate kujua. Kama ulikuwa hujui kwamba Nandy ni mfanyabiashara wa magauni ya harusi, basi leo ufahamu. Na biashara yake inaendelea vizuri, ipo kama kawaida, japokuwa katika page yake kubwa kule amekuwa si mtu wa kuipromote sana, lakini nadhani ni kwa sababu biashara inajibeba yenyewe, yani inajiweza yenyewe. So 3 days ago ndio mara yake ya mwisho kuweza kuposti magauni haya ya harusi ambayo Nandy amekuwa akiyauza kwa muda mrefu sasa. Amekuwa akifanya hii biashara na biashara yake imekuwa ikienda vizuri sana. So kongole kwanza kwa hilo, na hilo ni fanikio la kwanza, ama huu ndio utajiri wa kwanza ambao anao Nandy. Unajua utajiri ni kuinvest mara nyingi eh? Sasa ukiwa unapata hela afu unatumia zote zinaisha, huwezi kuja kuwa tajiri. Lakini kama una invest kama hivi, una lipstick pale pembeni zinauzwa, una mashera bwana, unauza vitenge, wewe ni tajiri. Magauni yako mengi sana ambayo Nandy amekuwa akiyauza, na kuna hii ambayo yeye alivaa kwenye harusi yake iko dukani pia inauzwa, lakini pia kuna gauni yake ambayo alivaa kwenye send off na yenyewe pia inauzwa bwana. Lakini kuna hii biashara ya lipstick na yenyewe pia inamwendea vizuri kwa sababu sasa hivi ameongeza wigo, na ndo kitu ambacho pia kimefanya tuzungumze leo kufuatia biashara yake mpya ambayo imeleta maajabu ya kufa mtu. Ukiangalia vizuri katika hii clip ya video upande wa kulia utagundua kuna lipstick zimepangwa katika shelf, na hizo lipstick ni brand ya Sushi ambapo ndio brand ya Nandy katika upande mzima wa kujipodoa wale warembo mpo eh. Sasa baada ya kuona kwamba biashara yake katika upande wa lipstick inaenda vizuri, akaona sio kesi basi kama atakuja na business nyingine ambayo si nyingine bali ni product za nywele pamoja na uso. Kuna hii hapa ni product yake mwenyewe ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, afu akaandika, jamani mna habari, nimeshakabidhiwa hundi yangu ya milioni 50. Lakini kabla sijaja na video nataka niwaonyeshe routine yangu ya skin care nilivyoamka. Hakikisha unatumia utaratibu huu kwa wale waliouliza. Akawaambia cha kwanza unatakiwa kutumia cleanser, cha pili tumia face cream, cha tatu eye cream na cha nne shushi. Ni shushi jamani, sio sushi, ni shushi lip gloss, alafu na hair oil. Sasa hapa Nandy akawa anatuonesha jinsi ambavyo yeye waga anatengeneza ngozi yake anapoamka asubuhi. So hapa Nandy anatuonesha ni namna gani ambavyo anapaka ama anatumia skin care. Kwa hiyo kama na wewe unataka kuwa na kaskini kazuri kaswiti kama Kanandi, basi anakuonesha ni kwa namna gani unaweza ukatumia hizo product zake, ambapo kwa sasa hivi amekuja na cleanser bwana, ana hiyo hapo face cream, alafu pia ana vitu vingine vya kuongezea. Hapa ametuambia utumie pia ile ya mdomoni ile, utumie pia hiyo ya machoni ya kuondoa weusi weusi machoni. Nyinyi watu wenye miaka 25 kuendelea, muwe makini for real. Achana tu na masuala matangazo ya hii biashara yake, lakini pia kiuhalisia ni kwamba mtu unapofika miaka 25 ni vyema ukaanza kuitunza ngozi yako ili kuepusha uzee wa mapema. Of course kila mtu atazeeka, lakini make sure una slow down huo uzee usiokuwa na sababu bwana. Halafu katika hizo product zake hajasahau mafuta ya nywele, na ukizingatia na nywele natural, basi amepata nywele za kufanyia matangazo. Sasa Kuna hii clip hapa ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha Ammy Gal akiwa na chunusi zilizopita kiwango kiukweli. Na mimi nashangaa kwa sababu sijawahi kumuona Ammy Gal katika hali hii, japokuwa tumekuwa tukimuona sana kule Wasafi akiwa anatangaza muda wote na tunaonaga muda wote ngozi yake iko clear. Lakini leo Nandy anatupostia, japokuwa ni ka video ka muda kidogo, lakini mbona hatujawahi kumuona Ammy Gal katika hali hiyo. Anyway, sasa Nandy ametoa hii product yake ambayo imeweza kumponya kabisa Ammy Gal hayo machunusi yote pamoja na madoa madoa mengine ambayo yameharibu uso wake kwa kiasi kikubwa sana, na akawa ametuonesha before, lakini pia akatuonesha baada ya Ammy Gal kutumia hiyo product, lakini akatuonesha pia baada ya siku 4 sura ya Ammy Gal iliweza kufikia kwa hatua hiyo hapo, madoa yakapungua. Lakini pia baada ya wiki moja product ya Nandy ikawa imemponya kabisa Ammy Gal matatizo yake yote. Sasa mtu kama Nandy bwana, kiukweli hapa duniani anastahili nafasi ya kipekee yake, kwa sababu kwanza ni mpambanaji, lakini pili ana akili nyingi, tatu hachoki na ameamua kusaidia wenzie hasa watoto wa kike, kitu ambacho mimi kimenivutia sana kwa sababu wanasemaga kwamba wanawake hatupendani, lakini Nandy ameamua kuwa prove watu wrong na kuonesha jinsi gani ambavyo anawapenda watoto wa kike, na ndio maana umemwona akiwa anatoa support sana, na anafanya collab na watoto wa kike kwenye nyimbo zao. Ameamua kumanage watoto wa kike peke yake katika lebo yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa sana kwa upande wa wasanii ama upande wa watoto wa kike kusapotiana kama hivyo. Na sasa hivi ndo amekuja na product zake. So wewe ukiwa kama mtoto wa kike, I'm sorry kama kuna wanaume wananisikiliza, lakini kama mtoto wa kike si vibaya kama na wewe utamsupport Nandy, kwa sababu yeye pia amekuwa akisupport sana watu wengine. So ili aweze kupata nguvu ya kuendelea kusupport, basi na yeye I think ama I hope anahitaji pia support yetu. Kwa hiyo kuna mashampoo, wale wa natural hair amewaandikieni ujumbe hapa baada ya yeye kuweza kuposti akiwa anaosha nywele zake. Kama mnavyoona hapo, nywele ni nzuri jamani. Woi, Nandy ana nywele nzuri jamani. Next video nawaletea list ya watu wenye nywele nzuri. Kuna watu kuna mastar, sana sana mastar. Of course huko mtaani kuna watu wengi wana nywele nzuri, lakini kwa upande wa mastar wengi waga wanashindwa kutunza nywele, lakini sio Nandy, sio Irene Paul. Hawa watu kwa upande wa kutunza tu nywele natural wameweza. Sasa hapa amewaandikieni ujumbe ninyi watu ambao mna nywele natural. Amesema unaendaje saluni bila kuwa na product yako ya Shushi? Kwanza kabisa hizi product za nywele sifa yake ni nyingi. Ukianza na shampoo pamoja na conditioner ni 2 in 1, yani ni balaa lake hilo kwa wale wenye nywele natural ngumu zimejifunga kavu, ni kazi yake ni kulainisha na kumoisturize. Lakini tukiendelea na hair oil, kwanza kabisa huwezi paka nywele zako hayo mafuta yasilainishe hiyo nywele. Nywele zisije na kuwa strong. Sisi zoo katika jamani, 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 jamani. Nandy, hivi vitu ulivyoandika hapa chini nadhani ni typing error, so nimeshindwa kuelewa ameandika nini hapo chini, lakini by the way nadhani mtakuwa mmeelewa jinsi ambavyo mwanadada anapambana aisee katika swala zima la business, lakini pia mafanikio yake mnayaona na anajitahidi sana kusupport watoto wa kike.
Miada penzi si madeni nchina halina gautemi.
Yes, sasa hizo ndio product za Nandy. Unapata product za nywele, unapata product za uso, unapata lipstick, unapata lip gloss. Ushindwe wewe kupendeza na ushindwe wewe kutoa support kwa watoto wa kike wenzio, na utakuwa unazingua kinoma noma, kwa sababu ukiangalia yeye mwenyewe anatumia product zake na amependeza kama hivyo mnavyoona. Ameamua kujikita katika masuala mazima ya uuzaji wa vipodozi, so mimi nadhani si vibaya kama wewe mpenda urembo ukatoa support kwa Nandy, uwe nchi yoyote ile atakutumia tu bidhaa, uwe Bongo, uwe Kenya, Uganda, Afrika, America, Asia, kote huko product zake I hope zinafika. So kongole sana Nandy kwa hatua ambayo umepiga ukiwa kama mtoto wa kike wa Kitanzania ambaye umejitafuta, umejipata na unaendelea kupambana. Una inspire sana watu wengine, una inspire sana wasichana wengine kuweza kufanya vitu vikubwa sana. Mimi sina la ziada guys, na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.